What's up? My name is Manu kama kawaida and of course niko na Generali Goda wa Mgode.
Yes, I am, my bro.
Mambo vipi?
Mimi niko poa, bro.
Wewe ni wa Chelsea ama Man U? Acha kutuconfuse sasa.
Manchester United. Mimi sasa nitasupport timu ya wamama nikianza aje? What is Chelsea? Surely.
Lakini si unakuwa na t-shirt ya Chelsea ama
Wewe, wacha ndoto. Ile imeandikwa nguo ya blue, si ati Chelsea. Blue clothes, bro.
si haikunga imeandikwa Chelsea?
Ah, bana bana bana. Mimi nitasupport Chelsea siku gani, bro? Kwa naota. Am I dreaming?
Ile nguo, ile t-shirt ya blue, ile nguo ya blue watu wanasemanga ati iliyoko na gama itokange kwa mwili.
Timu ya wamama mimi naota, kwani mimi ni am I gani ya blue?
Eh.
Sasa unajua hiyo ni copyright na hii haiwezi toka. Hiyo ni kama ngozi. Sasa itoki iende wapi? Hiyo ni ngozi yangu, my friend.
Unalala, unatembea nayo, unalala nayo.
Wacha kulala nayo. Hii hata kama niko kwa bafu naogi na kaukia kwa mwili. Kwani ni kesho? Eh, kesi tunaachia wahubiri, maloya, wezi, wauaji, ndio tunaachia kesi. Sasa sisi kesi kama hizo inatuhusu na nini?
Shida ya Manchester United Club ni nini?
Shida ya?
Manchester United Club.
Shida yake haina shida. Manchester inakuanga right every time. Hata ikigongwa isigongane, iko sawa. Hakuna siku nitahama Man U.
No, watu wanasemanga kwa sababu Riggy G alianza kusupport Manchester ndio ikaanza kuwa na shida.
Hakuna. Wah! Kama kuna kitu sijaribu kuongelelea, ha? Tupige story nyingine, lakini wachana na Riggy G kabisa. Tupige story nyingine, lakini wachana na Rigathi Gachagua. Huyo mwenye unasikia amesimamisha DCP, huyo unasikia hata kura ako nayo mingi kuliko hata za Ruto 2027. Ni venye tu hataki president, but angekuwa nataka, huyo angekuwa ameichukua mapema.
Walai. Gachagua alikupea nini?
Ai, Gachagua hakunipea kitu yoyote, lakini mimi natambua Kikuyu wote, si ati Gachagua peke yake, all Kikuyus ni damu yangu mbaya sana.
Watu wanasemanga ati Godha wa Mgodha anajipendekeza ndo aingize mkwaju.
Si hata hao pia wajipendekeze kama mimi. Kwani kuna mtu amezuia mtu asijipendekeze? Wajaribu wajipendekeze kwa Kikuyu kama mimi venye najipendekeza, then si wanasema one term, wanasema two term, two term, two term. What are they gaining? That's the question. Omosh wana ni kuvaa koti Monday to Sunday.
Yaani,
Kuna nini anapata? Ana support Ruto. Amemeet hata huyo Ruto akaongea naye one on one. Mimi nimekaa na Riggy G kwake kwa nyumba na tukashare idea na akaniuliza which nini unataka.
lakini Omosha kuna pesa siku hizi.
Ako na pesa gani? Mtu ako na pesa hizi onekana.
Hadi kuna show bro.
My friend, do you know the people who has money huwezi waona hata kwa crowd. Always wamekaa indoors because they have fucking money. Hebu angalia mtu kama huyu Citizen Macharia, unasikianga Macharia? The owner of Citizen, unadhani bilioni ngapi anakula? Wacha na kina Bahati, Bahati na Diana hata hawana pesa. Let me tell you the truth.
Walai.
Wale ni shine off. They have zero fucking money. Watu kama Kenya Prince, hakuna pesa wako nayo.
Au unadanganya.
Hakuna. Watu wako na pesa onekani kwa mamedia, bro.
Bahati hana pesa.
Bahati ako na pesa gani? Mtu ako na pesa na shida kingadhi ya huku nje, akipromise vitu haziko. Those people are just murmuring outside TikTok, wataka fame na kutrend. Watu wako na pesa, they don't talk. They sit and relax.
So unasema Diana ndo ako na pesa.
Diana mgani ako na pesa? Diana ako na pesa ama ako na mavazi? Diana ako na mavazi, hana pesa. Na amekwambia ako na pesa. Diana ni mavazi yako nayo, kuvaa, kung'ara. Pesa gani yako nayo?
Unapenda sana kutembea na Hon Mbithe.
Honorable Mbithe Mulinge. Mbithe Mulinge is a good friend of mine. Na hiyo siwezi danganya. Women Rep 2027 pale Kitui County. Good lady with a good knowledge.
Lakini watu wanasemanga Mgodha wa Mgodha ndo nini? Ndo bwanake.
Sasa unajua hata akiwa demu yangu, kwani shida iko wapi? Kuna mahali wamesema lazima ukuwe demu ya mtu ndio watu wajue nini. Kama ni wangu, where's the problem? What's paining?
Nasikia mmetoka mbali naye.
Sana, na bado hatujafika mbali, ndio tunaenda mbali. Ndio tunaenda mbali.
Mlikutania wapi kwani?
Sisi tumekutania kwa matanga ya KK.
Keke. Oh.
That's the first time. Hiyo ndio siku ya kwanza mimi na yeye kupatana one on one na tukaanza kuwa friends mpaka saa hii.
Ah.
Deeper friends, we are friends deeper. Saa hii hata nikipiga one call anashika immediately.
Wewe kama diehard wa Rigathi Gachagua, umesikia nani Homa Bay governor akisema venye alisema?
Sasa wachana huyo mama. Huyo mama sijui ni matiti zimesimama zinamsumbua ama ni shida ni nini? Unajua mtu ako na bwana na ana reason, huwezi ambia mtu ati makende. Riggy G hata si class ya huyo mama Gladys. Gladys ni mama mzee na sijui nini anafanyana na kina Faruk. Yeye anashindwa kilimwalimu huku kwa mtandao. Analimwa tu na hao mapolitician.
Sasa Faruk ameingilia wapi?
Faruk si yako ndani, si anamgudhanga ororo, kwani ni siri? Why not? Si wanagudhwa huko. Hiyo mdomo yake kubwa kupiga pepe pepe moshene kuongelelea Riggy G.
Wanga.
Hiyo itafanya nivurugane na huyo mama vibaya sana. Let me just be open to you, bro. Ati anasema ati ata, tena na Kijaluo ati nitapiga makende. Utapiga makende ya nani? Ya nani? With Yahoo. Aongee ujinga jue mimi ni nani.
DCP unalipwa ngapi per month?
DCP we don't mimi si support Riggy G because he's giving me money.
Kwa sababu manifesto yake.
Vitu zote Riggy G anafanya mimi sioni kitu yote mbaya because now ameamua ku open his mind.
Akaona enyewe hakuna watu wazuri kama hawa vijana. Hawa vijana wako the right place and the right talks. Huh? So that's why nilisema kama huyu msanii anaweza tusikiza kama mavijana, then why, mbona nisiende ni support? Na mimi nakuanga na msimamo, by the way. Mimi nikisema ni wewe, whether wewe ni maskini, wewe ni tajiri, wewe ni nani, stoki hapo. And siwezi change mind sahi niseme ati na support 10 bila break. Mimi ni wa Rigathi Gachagua damu na mguu yangu na rangi yangu na sura yangu na kila kitu, na ndio sababu naitwa Mwangi. Sasa unajua mimi ni Mwangi ya demo Gitregwa Gikuyu, demo Gikuyu piwa niki demo Gikuyu wa Murang'a uraigua eni.
Waru ni pesa ngapi Murang'a?
Waru sahi ni 2500 gunia.
Zimepanda.
Eni.
Sasa tuongelee mambo ya Shalkido, eh?
Shalkido, by the way. Shalkido nimesikia watu wakiongea venye wanataka kuongea. My people, msilinganishe kifo na maneno ya binadamu wenye wako uhai. Kifo haikuji kwa kupenda kwa mtu. Kifo haikuji kwa njia ambayo mtu anapenda. Kifo inakuja venye inaweza kuja. Hata venye tumesimama hivi, I can just nini life nikufe. Watasema umeniua. Can't you just be people who reason, please? Uko TikTok unajirekodi kama mjinga ukisema ati oh, sijui nini nini, ati sijui Oga Obinna, sijui mwenye alipatia nani nduthi, sijui no. Oga Obinna ana mikono ya kusema atakuwa. Mtu akitaka kukua na kuwa immediately. Mwache pepe pepe mingi kwenye TikTok. Ati sijui mara akamsacrifice. Wewe ndio usacrifice basi. Ndio usacrifice. People, tuache kuongelelea Obinna vibaya, tuache kuongelea Eric Omondi vibaya. Tafadhali. These people walikuwa kusaidia, these people hawakuwa na nia yote mbaya na Shalkido.
Mbona watu wanaongelea sana Oga Obinna na Eric Omondi kwa hapo ndani?
Si ndio nashindwa, why are they talking about him? Them. Why are they talking about them? Those people are totally innocent. Hakuna mtu yoyote hapo akona mkono ya uaji. Hakuna mtu akona mkono ya uaji hapo.
Ni Mungu ndo anajua.
Ni Mungu anajua kifo ya huyo kijana. Sisi tuache kujudge. Kama mzazi mwenyewe mama yake Shalkido amesema na mdomo yake, msijudge kina Oga Obinna, mwachie Mwenyezi Mungu ndiye anajua kifo ya kijana yake imetokelezea wapi, and that's how it is. What's the big deal? Si ni hivyo?
Sasa unasimama kura wapi?
Mimi nasimama Kibra, naenda kusimama MCA na DCP.
MCA. DCP.
Ai, ndani ya Kibra namba 8 kwa bedroom ya Raila.
Mwangi. Mwangi.
Ai, naenda kusimama DCP MCA. And I'm serious on that, but the people may think that I'm joking. I'm totally willingly 2027 nisimame na nichukue.
Sasa usha nini submit documents kwa DCP?
Kitambo. Kila kitu nishapeana. Mimi niko huko ndani, registration kila kitu iko DCP. Mwili yangu yote plus familia iko DCP.
Hapa Nairobi CBD Sunday. Unaangalia unapata content creators everywhere, video shoots, sijui nini nini. Kitambo haikuanga. Ukiangalia hapa hivi kuna venye government wameisaidia siku hizi content creators.
Unajua hata kama wamesaidiwa na kuna vitu zina happen kwa internet ambayo haisaidi watu wasaidiki through that. Unajua kuna mashida ya internet sana mostly, and you can get people are suffering internet nini bla bla na wasaidiki. Hii yote hawa vijana wanafanya wanajituma ndio, eh? Na inafaa wakuwe wametengewa hata tu pesa yao ya kufanya hizi vitu. Kuna wale hawana simu, kuna wale hawana kamera, kuna wale wako willingly kufanya hii kitu lakini venye wasaidike inakuwa ni ngumu. So lakini gavana angekuwa mtu mzuri na aseme kuna nini hawa vijana wapate venye wanasaidika kupata hizo makamera nini nini. Hao ni watu kidogo. Hawa gavana anaweza wasaidia, asiwapee place na awapatie tools. Wapee place na wapee tools. That's a good idea. Wamepee tu place.
Ukimalizia, gavana wa Nairobi ni nani?
Governor wa Nairobi 2027 ni Gakuya.
Gakuya. Wewe wacha bwana.
Mimi siwezi support mtu mwingine isipokuwa Gakuya. Governor Nairobi 2027 ni Gakuya Bazu. Kama umjui, mimi ni DCP clean. Venye nilikuwa napiga ODM ndio napiga DCP.
Gakuya ni wa DCP.
Mbaya sana. Bazu anaitwa Gakuya mwenyewe. Governor 2027.
Tuweke Babu Owino,
Ah, Babu sitaje. Mimi siwezi support Babu.
Sakaja,
Ah, Sakaja sasa huyo hata usitambue. Sakaja usimtambue hata kidogo.
Gakuya.
Gakuya mtambue, huyo ndio father. Huyo ndio Bazenga. Gakuya ndio father siku zote.
Ah, thank you so much, man.
Thank you so much, my brother. Nice to meet you.